Ninawasalimu hamjambo wapenzi watazamaji. Wacha niweze kuwashukuru kwa ile support ambayo mnazidi kunipea, kwa sababu ya bila nyinyi singekuwa nimefika mahala ambapo nilivyo sasa hivi. Nyinyi ndio matajiri wangu, kwa hivyo lazima niweze kuwashukuru. Pale ambapo maybe nitakuwa nimekosea, mtaweza mkaniambia kutoka kwa kipindi kwa kitengo cha commenting section. Mimi niko tayari kuweza kurekebisha, kwa sababu nyie ndio boss wangu. Kama we ni mgeni, piga subscription tuweze kusonga mbele kama familia moja ya Kenyan Media. Hii leo wapenzi watazamaji, siku ya Alhamisi tarehe 29 Agasti mwaka 2024, tume ya mahakama imeweza kutoa uamuzi ambao umeweza kuwafurahisha Wakenya, na uamuzi ule umeweza angalau kurudisha imani ya Wakenya kuelekea mahakamani. Lakini kulingana na mimi, High Court and the Court of Appeal zinafanya kazi mzuri, lakini Supreme Court under the watch of Martha Koome it is compromised. Mimi ile siamini kabisa. Lakini tume ya mahakama kama vile High Court, Court of Appeal, hizo nazo tunaziamini kwa kuweza kutoa maamuzi ambayo yako bora kabisa. Nimekuambia kwamba hii leo wameweza kutoa uamuzi High Court ambao umeweza kupea viongozi ambao wako kwenye serikali uoga, na wananchi wameweza kucomment kwamba William Ruto should be jailed. Je, ni kwa nini William Ruto should be jailed? Kwanza kabisa, wacha niweze kukupasha kile ambacho kimeweza kutoka mahakamani, kisha niweze kukueleza ni sababu gani ambazo zinafanya wananchi wanasema kwamba William Ruto should be jailed. Hata kama ni miaka 10 ijayo, but William Ruto should be jailed according to Kenyans and some leaders. Mnamo siku ya Alhamisi, High Court iliweza kumhukumu kwa jela aliyekuwa gavana wa Samburu Bwana Moses Lenolkulal kwa sababu ya ufisadi. Lenolkulal alikuwa ameshtakiwa na mashtaka zaidi ya matatu kwa kuweza kupokea shilingi milioni 84. So kwa sababu ya ufisadi, Lenolkulal aliweza kufungwa jela, aliyekuwa gavana wa Samburu. Ndio maana nimeweza kukuambia kwamba people are saying that even Ruto must be jailed. Hawataki kujua ni mwaka gani, kama ni kesho ama ni after 10 years, but William Ruto should be jailed. Niruhusu nikusomee kile ambacho Lenolkulal aliweza kukifanya, then nikuelezee kulingana na jinsi ambavyo wananchi wanasema. Former Samburu Governor Moses Lenolkulal has been fined about 85 million after he was found guilty of corruptly receiving public funds amounting to 84 million. So Lenolkulal aliyekuwa gavana wa Samburu ameweza kupatikana na makosa ya kuweza kupokea shilingi milioni 84. Kwa hivyo akapigwa fine ya milioni 85. Alipokea 84 million but amepigwa fine ya 85 million. Well and done. Kazi nzuri mahakama. Ndiposa tuweze kumaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya. Lenolkulal and 10 other co-accused persons were convicted of various counts including abuse of office, conflict of interest and unlawful acquisition of public property. Waliweza kupatikana na makosa na wale wengine ambao alikuwa ameshtakiwa nao. Kosa ni kama vile kuweza kutumia mamlaka vibaya, kutokuwa na imani na wananchi, kutofanya ile kazi ambayo aliweza kupewa Badala ya kufanya ile kazi ana jibenefit yeye mwenyewe na pamoja kuweza kupata mali ya wananchi ama ya umma kwa njia ambazo hazifai. Unanielewa? Delivering the sentence on Thursday 29th evening, Chief Magistrate Thomas Nzioki ordered Lenolkulal to pay a fine of 1 million or serve 4 years in jail for the offense of conflict of interest. Conflict of interest, unajua wapenzi watazamaji, ni kipindi ambapo maybe unakuta kwamba mtu ameweza kukuwa elected, amechaguliwa na wananchi aweze kuwafanyia kazi. Badala ya kuwafanyia kazi, anaamua kujifanyia kazi ili aweze kujifaidi. Badala ya kuundia wananchi barabara, anaamua kuunda barabara ambayo inaelekea kwake peke yake. That is conflict of interest. So kwa sababu aliweza kupatikana makosa ya conflict of interest, akaweza kupigwa fine ya 1 million ama aweze kufungwa jela miaka 4. Hilo ni kosa moja. Kosa lingine ni for unlawful acquisition of public property. The former governor and his co-accused were also ordered to pay 1 million each or serve 4 years in jail. Unasikia? Kosa la kwanza miaka 4, kosa la pili miaka 4, na kosa la pili aliweza kupata mali kwa njia ambazo hazifai, mali ya umma. Kaweza kuambiwa kwamba ulipe shilingi milioni 1 ama uweze kutumikia kifungo cha miaka 4. Sikiliza tena kosa lingine. Further, Lenolkulal was fined 83.4 million for apportioning public funds unlawfully. In addition to the sentence, the ex-governor was also barred from holding an elective office for 10 years. Kosa la tatu, kwa kuweza kujipatia mali kwa njia ambazo hazifai, Lenolkulal aliweza kupigwa fine ya 83.4 million ambazo aliweza kuambiwa azitoe. In addition to that, aliweza kuzuiliwa asije akagombea kiti chochote. The way Mike Sonko aliweza kuzuiliwa, and that's why tunaona Mike Sonko hawezi akagombea kiti chochote mpaka miaka 10 iweze kuisha. Now, Kenyans kwenye mitandao ya kijamii are demanding that one day Ruto to be arrested and jailed the way Lenolkulal has been jailed. Kumbuka kwamba Lenolkulal hayuko mamlakani sasa hivi, aliondoka kitambo. Na kwa hivyo wananchi wanasema kwamba maybe 2027 William Ruto akishindwa hivi afunguliwe mashtaka, because sasa hivi William Ruto ameweza kujizuia, hawezi wakampeleka mahakamani. Nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii Wakenya wakishare kanda ama wakisambaza baada ya hii taarifa ya Lenolkulal kufungwa miaka 8 kwa jela, wakiendelea kusambaza kanda ya gavana wa Busia Okiya Omtatah ambayo alikuwa anasema kwamba kipindi chochote hata baada ya miaka 15, miaka 10, William Ruto atakuja kufungwa kwa jela kwa sababu ya makosa ambayo anaendelea kufanya. People trust Okiya Omtatah. Na kuomba uweze kumsikiliza Okiya Omtatah, alafu niweze kukueleza ni kwa nini wananchi wanapendekeza jinsi ambavyo Okiya Omtatah aliweza kuzungumza kwamba kipindi ambapo William Ruto atakuja kutoka mamlakani aweze kufungwa kwa jela.
In 10 years, Ruto will be in jail. I have a very, very low opinion of Ruto. President Ruto is the kind of guy that if he looked into the mirror and the image he sees looking back at him, he will deny it is his image. He will say, I'm looking into this mirror and I'm seeing a fox. And I remember when he was in Korea, I told President Ruto, before you come back, Look at how many presidents in South Korea have gone to jail. Because Ruto is going to jail.
Certain.
He will not escape it.
You are certain of that.
He will not escape it. It may not happen today. But within 10 years, Ruto will be in jail. Yeah.
Based on everything that we've seen happening.
What is happening now and plus what he has done in the past.
Yeah.
You know, there are footprints where we are.
Yeah.
There are footprints where we are. It's not just by accident that we have got a government made of thieves for thieves by thieves. How come some people can live so large while others have nothing? And the same people who are living large are not inventors, are not known for any enterprise. They don't own any company or anything. They're just politicians or civil servants. They are surviving on our taxes. How come that some of them are even now richer than the country in terms of balance sheet?
Huyo ni Okiya Omtatah, seneta wa kaunti ya Busia, akisema kwamba kulingana na yeye miaka yoyote ile ambayo itafika William Ruto atakuja kufungwa kwa jela, na akaweza kutupea example kwamba even South Korea kipindi kimoja waliweza kuwafunga waliokuwa marais wao kwa sababu ya makosa. Nimeweza kumsikia Okiya Omtatah akisema kwamba kesi ziko lakini zinangojea kipindi ambapo William Ruto atatoka mamlakani aweze kufunguliwa kesi ajibu. Kulingana na Okiya Omtatah na wananchi, je, ni makosa gani ambayo William Ruto atakuwa ametenda ili kuweza kufunguliwa kesi na kushtakiwa? Mtaweza kunivumilia kwa sababu mnaelewa penye natoka matamshi. Hata sasa hivi najaribu kuzungumza Kiswahili, by the way. I'm trying my best, ama vipi? Eneo ambalo ninatoka Kiswahili kuzungumza si mchezo. Eneo ambalo natoka ni Kizungu wanaongea. So Kiswahili mimi najaribu sana. Kulingana na Okiya Omtatah na wananchi wanasema kwamba William Ruto ameweza kufanya makosa matatu makuu ambayo yatamfanya kipindi ambapo atatoka mamlakani afunguliwe mashtaka. Ninataka tuweze kuangalia hayo ama hizo sababu tatu, tuone je, zinatosha mboga William Ruto aweze kufungwa kwa jela the way Lenolkulal ameweza kufungwa kwa jela miaka 8 ama alipe faini ya 85 million. Kosa la kwanza ambalo Wakenya na mtu ambaye anaitwa Okiya Omtatah wanasema kwamba William Ruto ameweza kulifanya is abuse of office, matumizi mabaya ya afisi ya rais. Kulingana na Wakenya, kipindi ambapo wanamaanisha matumizi mabaya ya afisi ni kipindi ambapo William Ruto badala ya kuweza kulinda ile katiba ambayo aliweza kukula kiapo kutoka Kasarani kwamba ataichunga, kama vile kuweza kukubaliana na katiba kwamba wananchi wanaweza wakaandamana kipindi ambapo wanataka kuandamana, yeye anapingana na hicho. Tumeweza kuona akiamuru maafisa wa polisi ambao wamejifunika uso shoot to kill Wakenya ambao wanaandamana wakitaka corruption iweze kuisha, corruption ambayo imeweza kusababisha Lenolkulal kuweza kufungwa kwa jela. Tunaelewana ladies and gentlemen? Lenolkulal ndio huyu hapa. Baada ya mahakama kuweza kumaliza kesi yake hivi, alifungwa pingu. So abuse of office, kama vile kuweza kuamuru afisa wa polisi ambao wamejifunika kwenda kupiga Gen Z ambao walikuwa wameandamana na kufariki, badala ya rais kuweza kuchukua hatua kwa wale ambao walikuwa wanawaua wananchi. Wananchi wanahisi kwamba William Ruto should be arrested. Abuse of office. Number 2, conflict of interest. Badala ya President Ruto kuweza kuwafanyia kazi wananchi ambaye aliweza kuwaahidi, anafanya kinyume.
Wakenya hapa nje wanalia hawajaweza kuundiwa barabara. Kipindi ambapo mvua imenyesha, barabara hazipitiki. Sote tunajua hilo. Lakini the other day Kebaso Morara aliweza kuenda mpaka nyumbani kwake William Ruto upande wa Narok. Akapata mansion nyingine inajengwa, barabara inazidi kuwekwa lami. Yaani barabara ya kwenda kwake Ruto inazidi kuwekwa lami upande wa Narok. But kuna Wakenya upande wa Mlima Kenya, Kisii, Nyamira, Kisumu, Rift Valley ambao hawajaweza kuundiwa barabara. Badala ya kuweza kuwaundia wananchi barabara, anaunda barabara ambayo inaelekea kwake. Conflict of interest. Kosa lingine la tatu ninataka niweze kuwind up, ambalo wananchi wanasema kwamba linawafanya kuweza kuunga Okiya Omtatah mkono ili William Ruto aweze kufungwa, is unlawful acquisition of public property. Kitu cha kwanza acha niweze kukuambia hivi. Unajua unlawful acquisition of public property ni kipindi ambapo unapata mali ya wananchi kwa njia ya kifua ama kwa njia ambazo hazifai. Let me give you an example. Since January umeona wananchi wa upande wa Nakuru, Naivasha, Ndabibi wakiandamana kwamba utawala wa Bwana Ruto, Ruto mwenyewe aliweza kuwanyang'anya shamba lao upande wa Ndabibi, na hilo shamba sasa hivi linachungwa na maafisa wa polisi GSU, kwa sababu yeye ni rais. Ukikaribia pale unafukuzwa. Si hiyo ni unlawful acquisition of public property? Mara nyingine unaona hapa Rais Ruto anaendelea kubomoa nyumba za watu, anawafukuza kutoka kwa mashamba yao na anajenga nyumba za bei nafuu. How sure are you zile nyumba ambazo zinajengwa pale ni za serikali? Zile nyumba wananchi wakiuziwa, ni nani ambaye atapokea zile pesa? Zitaenda kwa akaunti ya nani? Ya serikali ama ya mtu binafsi? Unlawful acquisition of public property. What is your take, ladies and gentlemen, kutoka kwa hii explanation yangu ambayo nimeweza kuwapea? Je, inatosha mboga ama bado? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Endapo kuna penye ambapo nimeweza kukosea, naomba mniweze kunisamehe. Piga subscription. See you in the next video. Asanteni sana.